Ina maana wewe sio binadamu wa kawaida?
Ndiyo, mimi sio binadamu wa kawaida. Nilikuja duniani kwa ajili ya mapenzi tu, kwa sababu nilimfungia mpenzi wangu miaka 5 kwenye chupa, lakini mpenzi wako Shaka Zulu ndiye aliyemtoa kwenye chupa na akampenda na wakapendana naye. Ndio mimi nikaona wivu, nikawa naumia sana kwa ajili yao. Ikabidi na mimi nianzishe mapenzi na wewe ili nawe Shaka Zulu aumie kama mimi ninavyoumia. Kwa hiyo sasa nimeona haya mapenzi huku duniani hayana maana, kwa sababu mimi ni jini, siwezi kuwa na mahusiano na binadamu wa kawaida. Kwa hiyo kama yeye anaendelea kumng'ang'ania Shaka Zulu, mwache mng'ang'anie Shaka Zulu. Lakini unatakiwa kukumbuka kitu kimoja, Shaka Zulu anakupenda zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Ni vile tu jini anamcontrol. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kukuaga tu, nikutakie maisha mema, maana huko ninapokwenda sitorudi tena, na kama Rasna atorudi ujinini, nitaoa mwanamke mwingine, maisha yangu yataendelea.
Hussein Daniel, nilikupenda sana na nitaendelea kukupenda kwa sababu wewe ni mtu mzuri, ni mtu mwema. Pia nashukuru kunirudishia Shaka wangu. Kiukweli nampenda. Asante kwa hilo.
Mimi nikutakie maisha mema.
Hatimaye Hussein Daniel amekata tamaa kunifuatilia sasa. Kwa kuwa nimemkataa, ameamua kuniacha na binadamu wangu. Na yeye ameelekea majini sasa hivi.
Ni jambo jema hilo Malkia, lakini sio vizuri sana. Nikuulize swali. Hivi tangu uanze mahusiano na binadamu, kuna siku hata moja uliwahi kupata furaha?
Kusema ukweli switi, sijawahi kupata furaha kabisa. Yaani kila siku heka heka. Sijui unanishauri nini?
Malkia, umeona kitu kabisa hakikupi furaha. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kubaki? Mimi ushauri wangu hapo, tufunge tu safari kama alivyofanya Hussein Daniel. Na sisi ni bora tu turudi kwenye maya yetu. Maana kule ulikuwa unapata furaha sana tofauti na huku. Ni bora tu tuondoke Malkia.
Ukweli unaosema kwangu ni mchungu, lakini sina budi kufanya hivyo.
Mganga, nimerudi tena kwako leo. Lakini leo nimekuja kukupa shukrani na maombi pia kama hutojali. Wewe ni mganga mzuri sana na ni mganga mwaminifu. Na nashukuru sana kwa kijiti ulichonipa kwa sababu kama ulivyoniambia kwamba nikutana naye nikifuata maelekezo na ndivyo ilivyokuwa. Ila mganga, katika penzi langu kuna huyu jini ananisumbua sana katika penzi langu. Na kinachonishangaza yule ni jini na yule mwanamke ni binadamu. Inawezekanaje yani jini akampenda mwanadamu? Na ninavyojua mimi jini atakiwa awe na mahusiano na jini mwenzake. Mimi mwanadamu ndio niwe na yule mwanadamu. Fanya kitu mganga, na kutegemea katika hilo.
Ati! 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 Makende, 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 makende. Huh? Ati! Makende, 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 makende. Ati! Kumbe mzigo bado unao. I say. Na hata hivi kakuhurumia, angechukua mzigo wake huo. Ila haina shida. Mimi Itugu mara nyingi sana nimeshamwambia.
Kwamba aache kutania vijana wangu wakiwa wanasambaza mbegu mtaani. Kijana unatambaza kijiti changu mtaani, unasambaza miti, unachimba chimba vitu vya watu. Alafu Itugu anakuja kukuzuia. Anamzuia Hussein Daniel. Ye Itugu kwani ye nani? Nani katika uso wa dunia hii? Nani? Sasa leo nataka nikuoneshe jitu linavyokufa. Nataka nilirudishe kwao. Sina kesi za kuua mimi, niliambiwa nisiue bila sababu, sawa? Nataka nikuoneshe. Itugu, unatambua kabisa kwamba sisi binadamu tuna uwezo mkubwa sana kushinda hata nyie majini, si ndio? Ila binadamu wanashindwa kutumia uwezo wao, lakini mimi sasa, mimi naweza kutumia uwezo wangu, naweza kutumia uwezo wangu. Alafu kingine, wewe leo unaondoka ulipotoka, utake usitake, utaondoka.
Hapana. Hicho kitu hakiwezekani kamwe.
Eti hapana, haiwezekani kabisa. Utatoka. Alafu kingine nilichosahau kukwambia, leo hautalipa nauli. Hiyo pesa uliyoko nayo mfukoni kwako itunze, sawa? Alafu ngoja uende na baraka zangu za mwisho mwisho nikumulike. Hiyo mizigo bado ipo. Mchana na kumulika, usiku na kumulika. Aha, sawa. Utaondoka, hautalipa nauli. Na kingine, hii dunia sio ya baba yako. Hii dunia sio ya kuchezea. Hii dunia hujaimiliki wewe Itugu. Sawa? Utaondoka, hautarudi tena katika dunia hii. Sawa? Sawa. Mpaka nikukazie, mpaka nikukazie. Ah, ya. Wewe unaogopa nini? Hii kama cha kike. Wewe unaitwa nani?
Chobodo mtu wa kazi.
Mtu wa nyaka. Ka jinsia gani?
Acha dharau.
Acha dharau. Sasa sikia. Huyu nimeshampoteza. Na wewe ukileta ujinga utapotezwa. Kale katoto kale. Kale katoto kaoe na usikachezee. Hapa naongea niko serious, nimekukazia sawa. Ukijaribu kumchezea, nimeshasikia kwamba mtaa wote unasambaza kijiti changu, unasambaza mbegu. Sasa ukimchezea yule mtoto ndo wa mwisho, utakuwa na kibamia kama maharage, kama kadude kama maharage, alafu utakuwa chizi. Sina msaada na wewe, sawa sawa.
Sawa mganga nyuko. Seme see you next time. Sijui kama umeelewa, maana ungesema usingekuwa mganga.
Niseme see you next time. Sijui kama umeelewa. Ungeelewa usingekuwa mganga. Kitoto kimenivalia pensi la hapa, vinajifanya visharobaro, kikofia kimepindishia kwa hapa. Mbona mademu ameukataa umekuja kwangu? We mjinga nini wewe? Chobwedo mpumbavu.
Lakshmi, simama basi, naomba nisikilize. Lakshmi.
Shaka nini lakini?
Lakshmi, jaribu basi kunielewa. Najaribu kuelewa hisia zangu. Ningekuwa mwanaume ambaye sikupendi, kila siku nisingekuwa nakuhangaikia. Lakini hujiulizi kwamba kila siku nakufuatilia iwe njiani iwe wapi, kwa sababu nakupenda. Jaribu basi kunipa nafasi tena. Ninyie tena.
Shaka, nimeamua kuacha na maisha yako, kwa maana mimi ni jini na wewe ni binadamu. Nimeona kwamba hatuwezi kufanana kweli, kwa hiyo nimeamua kuachia mpenzi wako Lakshmi. Shaka Zulu anakupenda sana tena kuliko hata unavyofikiria, na Shaka Zulu ndio mwanaume wako wa maisha. Usije ukathubutu kumwacha. Ninachoambia cha mwisho, mimi naondoka tena kwenye huu ulimwengu na sitorejea tena. Nawaomba muwe na furaha katika mahusiano yenu.
Kabla hujaondoka, naomba nikushukuru sana. Nimefurahi kwa sababu umeweza kuelewa hisia zangu. Lakshmi ni mwanamke ambaye nampenda sana. Pia kama kuna sehemu yoyote ambayo mimi nimekuuzi, naomba unisamehe.
Kwa hiyo yote yaliyokuwa yanatokea sababu ni hawa watu.
Ndio maana nilikuwa sichoki kufuatilia Lakshmi. Nakupenda. Yaani kaka, hamna siku ambayo nilikuwa naisubiria kwenye maisha yangu kama siku ya leo. Yaani moyo wangu una amani sana ndugu yangu. Na kitu kingine ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu kaka. Huyu jini si Rasna kurudi nyumbani kwao, na huyu Hussein Daniel alikuwa ananisumbua kurudi nyumbani kwao. Na Lakshmi kurudi kwenye maisha yangu. Sasa huu ndo wakati sahihi kaka kwa mimi kwenda kutoa mali kwa Lakshmi, ni moyo Lakshmi, kwa sababu naweza nisifanye hivi kwa uharaka kaka, yakatokea mengine ya kutokea. Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie, wewe ndio nakutegemea kama mshenga wangu kaka. Kwa hiyo kujitengeneza mazingira kama mshenga nikaoe kabisa.
Ni kweli, usijali ndugu yangu, kwa sababu hili jambo limetupeleka mputa mputa sana.
Kweli kabisa.
Nimekimbizana, yani nashukuru sana kwa kuwa ameondoka. Yani najisikia kabisa nina amani moyoni mwangu. Unajua wakati mwingine natokea kwa sababu Mungu tumemweka pembeni. Yani mimi nilikuwa nakuomba ndugu yangu, tuanze kwenda kwenye ibada. Tunaenda msikitini, kama wewe ndugu yangu sio ni kanisani, wewe unaenda kanisani. Si unaelewa? Na kuhusu hilo swala lako la mshenga, inabidi sasa nianze kujiweka sawa. Tengeneza mazingira.
Yaani kwanza hilo kitu ni kitu muhimu kaka. Badilisha mazingira yako, hata tukienda pale kwa kutoa mali na kweli mshenga amefika.
Unajua?
Alafu kitu kingine kabla sijasahau, nakushukuru sana, sio kwa bahati mbaya. Inatoka moyoni kwa sababu Rido sio rafiki wa kweli. Kaka Rido ameani, Rido sio rafiki wa kweli, Rido ana tamaa. Ila wewe umesimama na mimi mwanzo mpaka mwisho, ingawa kuna sehemu tulikwazana lakini bado tukaelewana, ila sio Rido. Kwa wewe hata ukiwa na shida yoyote ndugu yangu, mimi swala lako nitalipambania kama ulivyopambania la kwangu.
Hayo ndo maisha ya kweli kaka.
Kwa hiyo kaka, basi sasa kabla sijaondoka na huko ndani, vipi kaka masuala hivi?
Kuhusu hapa ndani, si unajua niko peke yangu, niko single. Si unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa najiandaa hapa niondoke nikatafute mazingira fulani.
Ndugu yangu, kiasi rudia unapiga story atuli. Tena ndo umenikumbusha hapo, na mimi bwana nikwambie kitu kaka. Oh, mimi nikimaliza swala langu naomba na mimi niwe mshenga kwako kaka. Sio kila siku nikija hapa tu story kuondoka, story kuondoka. Sio na mwili wangu kaka mimi kidogo kama vitu vitu.
Bado kidogo bana.
Ila noma tajiri yangu.